Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Mgombea mwenza nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ADA TADEA, Ali Makame Issa, amesema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuteuliwa kuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi inatokana na kudra za Mwenyezi Mungu na sio matakwa ya binadamu. Amesema hayo katika hafla ya kusaini fomu ya wadhamini waliojitokeza kumdhamini mgombea urais kupitia chama cha ADA TADEA katika mkutano uliofanyika katika ofisi za chama hicho Kisauni, Zanzibar.
Mgombea ni Mzanzibari na amefanya vizuri. Leo watu wanamzungumza wanavyotaka kwa sababu tu ni Mzanzibari. Hii inaleta ubaguzi, na ndio kasema kwamba tuna mashaka kwamba ule uhuru wetu na umoja unaweza ukapotea, kuonekana kwamba miaka yote anaposimama mgombea kutoka Zanzibar. Na huyu naweza nikwambia kitu kimoja, huyu ni mgombea kaletwa na Mungu, hajaletwa na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu laiti ingekuwa bado Rais Magufuli yupo, Samia asingekuwa mgombea.
Amesema katika kuelekea uchaguzi mkuu viongozi wa vyama vya siasa wanapaswa kujiepusha na lugha za uchochezi au kukashifiana ambazo zina madhara makubwa katika misingi ya demokrasia na umoja wa kimataifa.
Tunawatahadharisha Watanzania kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi, kutokana na mazingira yalivyo, wachunge sana, waangalie sana kauli za baadhi ya viongozi. Lakini jengine kubwa ambalo kuwa linachangia kuwa na baadhi ya viongozi wa vyama kuzungumza ovyo ni kusema kwamba sasa hivi Tanzania kama vile tumeingiliwa na jumuiya za Ulaya, kwa sababu uwezo unaoonyeshwa na viongozi walioko serikalini kwamba wanajaribu kujipambanua. Kwa sasa hivi tuende katika Tanzania ambayo kwa yenye kujitegemea, na kama tunavyojua kwamba nchi yetu haifungamani na siasa upande wote, na ni juzi tu Mama Samia alikwenda akasaini mikataba ya kuchimba uranium na Warusi. Kwa hivyo lazima chokochoko ambazo kuwa za kutugawa zitakuwa ni nyingi, ili nchi yetu iweze kuingia katika vurugu kama nchi nyingine. Matokeo yake vurugu likianza hapa, vita vya wenyewe kwa wenyewe vikianza, kwa kweli havina mwisho. Tujifunzeni sana kwa wale ambao kuwa walikuwa na nchi zimetulia, lakini mwisho wa siku kutokana na ubinafsi wa viongozi au kutokana na kuchochewa na mataifa ambayo kuwa hayapendi kuona Waafrika tunakuwa wamoja, matokeo yake mpaka leo wanaendelea na vita. Mfano nzuri tukiangalia Somalia, lakini angalieni Kongo. Pamoja na yote mpaka leo Kongo haijatulia. Mara utaambiwa kuna M23, kesho utaambiwa kuna M24. Haya ni mambo lazima tujichunge sana Watanzania, tusilewe na amani tulionayo. Tunakwenda kwenye uchaguzi, msingi mkubwa ni kulinda amani tulionayo, na wale ambao kuwa wote watakuwa na lugha za kututoa katika misimamo yetu, kututoa katika malengo yetu, kututoa katika umoja wetu, tuwaone ni maadui.
Aidha, amewataka wanawake wa Tanzania bara na Zanzibar kujitokeza na kumsimamia imara kumtetea mwanamke mwenzao Rais Dr. Samia dhidi ya watu wanaojitokeza hadharani kumbeza licha ya kuonyesha uwezo mkubwa wa kuliongoza taifa na kupotosha mchakato wa kuwapatia wagombea wa urais wa Muungano na Zanzibar kupitia CCM.
Kuna haja wanawake na wao wakalizungumzia suala hili, kuona kwamba watu wanavyojaribu kuwadhalilisha, wakati wanawake Mwenyezi Mungu amewatukuza kwa mazingira yao walionayo. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kuwa linahatarisha uhuru wetu, kwa sababu kiashiria chochote cha kututoa katika umoja ina maana kitahatarisha malengo ya uhuru. Na ndio tukarudia tena nembo yetu ni uhuru na umoja. Na ndio kashukia hata wimbo wetu wa taifa tunasema hekima, umoja na amani. Hizi ndio ngao zetu. Kwa hivyo viongozi wanapopungukiwa na hikima, wanapopungukiwa na umoja, kwa hivyo moja kwa moja na amani itaondoka. Matokeo yake tunaweza kuingia katika vurugu ambazo kuwa hazitakuwa na maana. Kwa
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.